Aghori ni jamii ndogo inayopatikana India pamoja na maeneo ya jirani kidogo na India. Ni wafuasi wa dini pamoja na imani ya Shiva Sadhus ndani ya Wahindu, ila ni tofauti sana na Wahindu Orthodoksi, kwani hawa wana namna tofauti ya kuabudu pamoja na kuishi maisha yao. Imani yao imesimama kwenye misingi ya kuwa na nidhamu kali pamoja na kujiepusha na kila aina ulafi. Wengi wa walimu wa imani ya AGHORI wanaamrisha heshima kubwa kutoka kwa watu wa vijijini, kwa kuwa wanastahili kuwa na nguvu za uponyaji zilizopatikana kupitia ibada zao za kiasili. Kutokana na walimu wa dini ya Kihindu hudai kuwa neno AGHORI linatokana na moja ya sura tano za Shiva zinazojulikana kama AGHORI. Neno hilo ni la zamani sana kama Shiva mwenyewe alivyo zamani. Katika hadithi za Shiva Purana, moja ya hadithi kongwe za Uhindu, kuna wimbo wa utukufu wa Shiva na Pushpadanta, mkuu wa Ghazali Vasi, anayeitwa Shiva Mahimna Stotram. Jina moja la AGHORI au Shiva au yule ambaye amepata jimbo la AGHORI ni kuu ambalo liko juu ya maeneo mengine yote. Hakuna kitu cha juu kujulikana kuliko asili halisi ya Shiva. Hapo mwanzoni neno AGHORI lilimaanisha kitu cha ajabu, lakini taratibu lilianza kuchukua sura tofauti, kwani lilianza kuingiza matendo ya kutisha sana. Baada ya uhusiano mkubwa kati ya jamii hii ya AGHORI pamoja na Lord Shiva, ambaye ndiye aliyekuwa kiini kikuu cha Wahindu kwa kuwafundisha mambo mengi, elimu pamoja na ujuzi mbalimbali. Katika karne ya 16, mtawala aliyejulikana kama Aghoreshwari, huyu jamaa inasemekana alizunguka sana na kutafuta hekima mpaka pale alipokutana na Dashani kutoka Bhagwati Dattatreya, ambaye alimtokea akiwa katika milima ya Girnar, sehemu takatifu kwenye mji wa Gujarati. Huyu ndiye yule aliyewapa AGHORI elimu yenye hekima mwanzoni kabisa. Kuna historia ndefu sana kuhusu hawa AGHORI. Haya ni mambo sita ajabu kuhusu jamii hii ya AGHORI. Tuanze na namba 6. Wanatumia majivu ya marehemu kama namna ya kujikinga na magonjwa pamoja na kujikinga na kifo. Jamii hii inaamini kuwa ili waweze kubadilisha miili yao ya kidunia kwenda katika hali ya kiroho, basi hawana budi kujipaka majivu ya marehemu waliokwisha kuchomwa moto au cremation. AGHORI wanaamini kuwa ipo siku lazima watakufa na kuoza. Kwa sababu hii nchini India hawa watu wanajulikana kwa kukusanya majivu ya maiti kutoka mahali pa kuchomea miili hiyo, na kisha hujipaka mwili mzima kuanzia kichwani mpaka miguuni. Hii inatisha sana. Lakini pia kwa kufanya hivi wanaamini kuwa huwafanya wawe karibu zaidi na Mungu wao Shiva, na wanaweza kupata ulinzi na kinga katika magonjwa mbalimbali. Jambo la tano. Je, wajua kuwa makazi ya hawa jamani maeneo ya makaburini pamoja na sehemu za kuchomea maiti? Watu wa jamii hii ya AGHORI wanaweka kambi hasa kwenye makaburi ya zamani, yaani yale ya kitambo sana, pamoja na maeneo ya kuchomea maiti. Ijapokuwa watu wengi hudai kuwa Waghori wana faida, kwani hupunguza miili ndani ya makaburi haya na hivyo kupelekea ardhi kuwa na nafasi kubwa kuweka miili mingine. Kauli ambayo imepingwa vikali na jamii kama za Wakristo pamoja na Waislamu kuwa waheshimu kifo pamoja na shughuli za maziko kwa ujumla. Ila sasa katika matambiko jamii hii ya Waghori hutumia mpaka maiti za binadamu. Jambo la nne, AGHORI humwabudu Shiva almaarufu kama Shiva the Destroyer. Najua kuwa mpaka sasa wengi hujiuliza ni kwa nini hasa hawa jamaa wanafanya vitu hivi, lakini jibu ni kwamba Shiva the Destroyer ndio sababu husika. Kwani kila dini au imani naamini kuwa kujitolea kuelewa imani ya upande fulani hupelekea kufanya mambo ya ajabu au sahihi. Shiva anayeabudiwa kapewa majina mengi sana. Mfano, kwa Waghori wamempa majina kama Shiva wa kushangaza au Shiva mwangamizaji. Ijapokuwa AGHORI ni sehemu ya Wahindu, lakini Wahindu wengine humwona Shiva tofauti na AGHORI. Hii ni kutokana na mapokeo na tafsiri mbalimbali za maandiko yao. Ijapokuwa imani zingine humwona Shiva tofauti sana na Waghori. Jambo la tatu. Je, wajua kwamba Waghori hufanya tafakari ya kiroho wakiwa na maiti? Ndiyo, inashangaza sana, lakini ndiyo hali halisi. Hawa jamaa wanafanya tafakari, yani meditation, wakiwa na maiti. Kama moja ya tamaduni ya imani ya Wahindu ya kufanya meditation ya ufanyaji wa tafakari hii kama shabaha yao kuu ya kufikia ufahamu mkuu wa kiroho. Lakini kwa jamii hii ya AGHORI ni tofauti kidogo, kwani wao mpaka maiti huhusishwa kabisa. Tamaduni ya jamii hii ya Waghori husimamia kuwa asili yao kubwa ni kutokuogopa kifo, hivyo hufanya meditation aidha wakiwa pembeni ya maiti au juu ya maiti. Wanaamini kuwa kwa kufanya hivi huwasaidia kukishinda kifo na kukiepuka kwa namna ya kipekee. Jambo la pili, wanaamini kuwa kupitia matambiko yao wanaweza kutibu magonjwa mbalimbali.
Jamii hii ya Waghori ina waganga ambao kiukweli ni kati ya waganga wa ajabu sana duniani. Waghori hutumia mwili kama kiungo kikubwa sana katika matambiko yao. Jamii hii ya Waghori hutoa mafuta kutoka katika maiti na kuyatumia mafuta haya kutibu watu na wagonjwa mbalimbali. Jamii hii wanaamini kwamba katika matambiko hayo ugonjwa wowote ule kuanzia ukimwi au kansa ama homa au ugonjwa wa kichawi, basi utamtoka mgonjwa husika na kumwingia mganga ambaye naye atautoa kutoka mwili wake kwa dawa zingine. Wanaamini kuwa yote haya hufanyika ili kumfurahisha Shiva. Jambo la kwanza, je, wajua kuwa Aghori hufanya mapenzi wakati wa ibada na matambiko yao? Wanaamini kuwa kufanya mapenzi wakiwa pamoja na maiti huwapatia nguvu za kipekee sana. Wanaume hupakwa majivu ya maiti ambazo zimechomwa kuanzia zakari mpaka makalioni na hufanya mapenzi wakiwa kwenye majivu huku amezungukwa na maiti hizo. Ngoma hupigwa huku maneno ya ajabu yakitajwa, lakini kikubwa ni kuwa mwanamke ni lazima awe period wakati wa ufanyaji wa mapenzi hilo ama tendo hilo la ndoa. Yaani kwa lugha nyepesi, mwanamke anayefanya ibada hii lazima awe kwenye siku zake. Hivyo mwanaume atamwingilia mwanamke akiwa yupo blidi. Damu ya blidi hupakwa kifuani mwa mwanaume na kwenye zakari kabla ya kuanza tendo hilo. Hawa jamaa wanaishi kwenye mazingira ajabu sana ambayo kwa binadamu wa kawaida hawezi kukaa hata kwa siku moja. Mfano makaburini. Ni zaidi ya miaka 20 mpaka 10 wanaishi katika makaburi. Pia wanasifika kwa kukaa maporini, sehemu zenye baridi kali na jangwani. Baadhi ya maeneo hayo ambao wanaishi hawa ni kama vile Ravindrapur huko Varanasi nchini India. Ukiachilia mbali ishu ya kujipaka majivu, mbaya zaidi ni ufanyaji wa mapenzi na maiti. Hawa watu ni wajabu sana, kwani hufanya vitu vya ajabu sana na maiti kwa kiwango kikubwa, kuanzia kulala nao, kula karibu yao, kufanya mapenzi karibu yao na hata kufanya mapenzi na maiti. Hii ni jamii ya ajabu zaidi ya Waghori kutokea huko nchini India.